Kigoma, ae Kigoma weya, weka duti.
Hiyo anayosema eti ukimwona mtu wa Kigoma na kilo 70 ujue mwili una kilo 20, sijui chale za mwili kilo 20, ubishi kilo 20.
Huo ni ujumbe wenu kutoka kwenye kurasa fulani za mtandao wa kijamii.
Unajua bwana, nikwambie sasa hivi Kigoma ndio mkoa unaotisha. Kigoma mambo unasema ya uchawi, hayo mambo ni fikra za zamani sana. Sasa hivi Kigoma shavu tu, yani unajua, yani shavu tu.
Kivipi vipi yani?
Bali mambo sijui uvunja nazi, mambo kufanya nini, watu sasa hivi nazi tunazila Kigoma, hatuvunji, watu tunakula.
Lakini watu wa Kigoma mnasemekana kwamba ni wabishi sana. Ndio maana jamaa hapa amesema ukiacha uzito wa mwili, chale na ubishi pia unakuwa na kilo zake. Ni watu fulani hivi wabishi wabishi.
Mbishi ni mtu yoyote. Wewe ukiongea kitu cha uongo watu watakubishia tu.
Wananzengo wamekuwa wakisema kwamba Kigoma ni mwisho wa reli. Hii pia unaizungumziaje Peter Msechu?
Sema tu watu mwisho wa reli sijui nini. Mwisho wa reli ndio mwanzo wa reli, ndugu zangu. Kigoma ni sehemu salama, safi.
Lakini Peter Msechu, una uhakika na unachokisema?
Kigoma unaweza ukacheza wiki nzima wewe upiki kwako, unaenda tu nyumbani kwa mtu unamsalimia, unaingia unagonga chai, ukitoka hapo unaenda nyumba nyingine unapiga stori, unagonga lunch, jioni unarudi zako nyumbani unafunga hesabu unatulia. Kwangu mimi Kigoma ndio mji takatifu kuliko miji yote Tanzania hapa nakwambia.
Usinitanie bwana. Asante sana Peter Msechu kupitia Jokes za Town, na mimi ni Praf.paparaz, nifuate kwenye ukurasa wangu wa Instagram.